You go back to nursing. KNH salon kado ngapi?
KNH na depend.
Hiyo time wewe?
So mimi nikiingia utashtuka hiyo time yetu, sijui sahi kumeendaje, but hiyo time intern alikuwa anapata pesa mingi kushinda mtu wako employed.
Yeah.
I don't know why. Because mimi nilikuwa napata 80,000. Alafu ina 80.
80K from Gava.
Eh. Sasa walikuwa wanakata thao 8 ya HELB, ilikuwa inaendanga ku service HELB.
Oh, okay.
So do ilikuwa inaingia ni 72 72,000.
Na hiyo ni after tax.
So mwezi ya kwanza, za kwanza tatu sikulipwa bro.
Oh.
So nilikuwa nimesota, nilikuwa nakaa Kariobangi huko kwa anti yangu fulani. Sasa ilikuwa naendanga job mpaka mguu, natoka Kariobangi mpaka KNH narudi. That's why nilikuwa nakwambia kuna some point sikuwa naenda home kwa sababu ni mbali.
Yes.
Sometimes mvua inanyesha bro, sasa unashangaa uende ya nini, si ukae tu.
Yeah.
So hiyo do ilikuja mara moja, 72 times 3.
216.
Kitu kaa hiyo. So mimi nilienda bank, kila time nilikuwa naendanga na ka ATM naangalia naangalia. Hiyo day nikapata do. Nika withdraw kiasi. Nikaenda nikajilisha kuku bana. Ai, ai, ai. Hiyo siku nikaenda huko home nikaambia wasee natafuta nyumba. Shaisikia wasee wamecheka kama 30 minutes. Wewe unatafuta nyumba msee ananga hata lunch. Hawakuwa wanajua nimepata do. Juu hawakujua hata mimi nafanya nini. Ni wale wasee wanakuhost tu juu ya kukuhost.
Yes.
Umeona? So akanionyesha keja, nikachukua keja hapo ya thao 6, nikaanza kukaa. Na ni hivyo life ikakua mpaka ikakua. So every month hiyo 72 ilikuwa inakam. So issue ilikuwa ni nifanyie nini? Juu nyumba ni 5K, fare si mingi, ilikuwanga 30 bob mpaka tao, nafika tao Kencom mimi natembea mpaka KNH.
Nyumba hiyo saini Kariobangi ama?
Hiyo ni Kariobangi North.
Oh, okay.
Nilikuwa nakaa Kariobangi North. Siku niko off, mimi nimetulia tu pale kwa barabara na wa Chinese. Nilikuwa nawaangalianga wakiweka hizi ma bridges, walikuwa wanaweka hizi bridges za chuma hizi hiyo time. So nikaanza kupata hiyo 72, nikaanza kubuy vitu za nyumba, electronics, TV. Bado pesa tu inaendelea kukaa, pesa inaendelea kukaa, mnaona. So hiyo TV nikienda ocha nabeba napelekea mzae. Nikirudi hata sijafika kwa keja nanunua ingine taoni.
Yes. Yeah, ndio ikuje replace ingine.
Nikiendanga home. Nikireplace ingine yenye nimepeleka. So God alikuwa great. Ile time naenda kumaliza internship ndo usanii ikajipa, nikaanza kufanya, nikingojanga place nitapostiwa job. Kumbe hiyo usanii nikaanza kuitwa magig. Piga gig ya kwanza ilikuwa huku Mombasa Road, kulikuwa na kampuni inauza hizi ma utensil, vijiko, nini. Nikapiga videos zao nikapata 50K ya kwanza, but ilikuwa videos mingi sana. Na huyo madam akaniambia tumekutumia hivi kwa sababu we know very soon we will not be able to afford you. I remember her terms.
Yeah.
Aliniambia vizuri, David, hey, tunafurahi sana tumefanya na wewe kwa sababu soon hatutakuwa afford. I did not understand it at that moment, but niliendelea kugrow kutoka kwa biashara ya hiyo 50K tukaanza kufanya 100, tukajipata kwa maambassador wa Kenya Ken huko. Sasa pesa imekuwa ingine, and that's how I got used to money, and Mungu akafungua mabarabara till to date.
Okay.
Yes.
'Cause that I think question tu kuuliza ni uko nasema ile time ya vile ulikuwa umetry kuquit, eh? Alafu ukarudi. Ulipata job. Job ya kwanza ilikuwa gani?
Hiyo ilikuwa Airtel bro. Ilikuwa Airtel. Nakumbuka tulifanya na Flaqo Raz, tulifanya na Seth Gore, tulifanya na nani mwingine? The Cure. Ukitafuta hapo utamuona hapo Jemo. Tulifanya na Jemo. Hao ndo walikuwa ma-influencer wa hiyo time. Kina George mwenye alikuwa na work na Seth. So hiyo ilikuwa one of the major jobs I had. Kwenda kumaliza sikujua Mungu sasa ampanga kubwa. Nikawekwa sasa ambassador wa Kenya Ken, yani
Okay. Hiyo nini mlipata? Kwani mangapi? Ilikuwa range ilikuwa doka ngapi?
Ya gani?
Hiyo ya Airtel.
Airtel mimi nilikuwa napata kama tuseme per month kama 3 so. Kama so 3.
Oh.
Na bado uko na zingine, so mbili mbili zingine uko nazo, uko na machwani chwani zingine bado unaokota. Alafu unapata umeongezewa tena ile Kenya Ken nyingine yenye unavuruta karibu 0.4 something. Sasa unaona ilikuwa imeanza kujipa somehow. So Mungu akaendelea kufungua barabara barabara, tukisonga tukisonga. So unapata ukipata hiyo 4 so production inaweza kula kama 200 kwa sababu lazima ukule na maboys wako, macast, ma extras. So like ilikuwa barabara imeanza kujionyesha. So mi sikuwa na kazi mingi ya kufanya hiyo do. Mi bado nilikuwa tu Kariobangi huko na kaanga huko.
Yes. Yeah. Oh.
Bado keja ni 5K. Sasa unapata do tu ina pile, ina pile, ina pile, unastukia all of a sudden uko na kama mita 2 kwa account. So ndo nikaanza kufikiria nifanye nini. Nikaambiwa nunua shamba. Mimi nikabuy shamba yangu ya kwanza around 1.6 million.
Wapi kwa?
Kitale tu.
Nikabuy, ikakaanga hapo, nikapiga fence, mimi nikaondokea.
One?
Tena nikakuja nikapata do.
Kitale lazima iko hiyo ni big 1.6. Ni how big?
Huko wanapimanga na points. So ni point kama 8. So yani imebaki kidogo haijaeka. So kitu kaa hiyo. Hiyo nikaachana nayo.
Okay.
Hiyo ilikuwa yani place yenye si tao tao sana. Hiyo nikaachana nayo. Then nikakuja kusanya do tena, nikafikisha tena, nikasukia niko na kama 1 point something. Tena nikabuy ingine sasa yenye nimejenga hapo sasa, because hiyo it's a bit modern.
Yes.
So ilikuwa around 1.2 points 2.
Kitale bado. Okay.
Those are 2 points now. Pale nimejengea sasa. So nikaendelea hivyo tena, do imeongezeka ingine, nikaanza kubuy manduthi, manduthi, manduthi nikipatia vijana, because tulikuwa tuna hustle nao, tunacheza nao pool mtaani.
Yes.
Nikasema nitawasaidiaje?
Yeah.
Mmetaka pikipiki sawa. So nikaanza kuzichukua tu. Naenda home na buy 3, naenda na buy 2 na buy ngapi, zikiendelea kuongezeka mpaka nikakuwa ambassador tena wa TVS. Wakaniuliza nataka pesa ama nduthi, nikamwambia nipeni nduthi, wakanipea 5 mpya.
Oh, okay.
Nilitoka hapa Nairobi na receipt, nikafika home huko kuna depot yao, nikapeana, nikapatiwa hizo nduthi, nikapea tena wasee. So zikaingizwa kwa sacco. So ilikuwanga tu end month wewe unakanjwa tu, unakanjwa tu do zako.
Yes.
Like, but mostly ilikuwa ya kuokolea maboys. Juu nduthi moja inaweza lisha watu wengi sana. A lot of people.
Najuaga kuna hizo nini.
Yeah.
Okay. And so of course now hii thoughts za kuquit ile za ubaya hizo ziliisha ma?
Ziliisha. Ukianza kupata do ni kama yani hata hasira yako inaendanga chini. Unasoma tu comment ya msee uko like hata huyu msee hajui. Like umesikia kama unafanya video 4 na umepewa 4, so inamaanisha per video ni how much?
Kaso.
Ni kaso. Na kuna mtu ana comment hapo chini kwa hiyo video yako ati hizi ni nini unatuwekea sijui nini. Msee hajui hiyo do umepewa hapo, hata anaweza ifanyia miezi kaa 3. Na hiyo ni a single post.
Yeah, najua.
So mimi ningependa wasee like wakwe close na watu, like instead of kuangalia na macho ya critique, inafaa uangalie na macho ya kulearn how will I get to these levels, because those are levels that bro mi sikuwa jua zina exist.
Yes.
Mi nikikuwa Kenyatta nilikuwa najua nafaa kwenda kazi 30 days nipewe 72,000.
Yes.
But hapa kuna video naweza shoot na selfie nipewe tuso. Selfie tu niseme oya ni aje ni aje ni aje.
Okay.
Umeona? So like artists have a lot to share, but now the fans sometimes create the barrier.
Yes.
Yes, so unapata watu wanaanza kujifungia kwa manyumba, hawatembei. But kungekuwa na forum ya wasanii wana meet wasee, sio kuperform. Imagine umeita Arrowboy na umeweka mayoungster waimbaji hapo. Huyo jamaa ako na wisdom kiasi gani ya kupatia tu hawa vijana a lot. Uite Mulamwah aongeleshe watu about content creation, kwa sababu content creation is not about being funny, it's about knowing what you do.
Yes.
Watu husema Mulamwah is not funny, but Mulamwah is one of the most successful people.
Yes.
Utapata funny ones wako tu hapo, hakuna mahali wanaenda because strategy haiexist.
Yeah, alafu pia inakuwaga unajua vitu kaa humor ni inaitwa nini? Humor ni relative number one.
Ni relative.
Alafu still kuna vitu zingine ile skit kwa tunabonga juu yake, it's one of the funniest skits. Unajua hiyo hakuna mtu anaweza take away from ile story ya umbrella.
Hakuna, hakuna.
Just cause haina words haimaanishi si funny.
And wase ushoot content kubamba fans instead of shooting content kutega clients. Unajua kuna difference.
Yeah.
Hey, you can be the funniest unabambanga wase, but hakuna kitu unapeleka nyumbani because client haoni value in whatever you're doing.
Yes.
So mimi uprefer nifurahishe mse mmoja kwa boardroom than 10,000 people outside, because I know those 10,000 hakuna kitu watanipa, but kwa boardroom huyu jamaa nikibamba tu mse mmoja, hiyo ni deal hata nimefunga labda ya mita. Na nikishafunga mita kama 2 Januari, it means the year is done for me.
Yeah. Yeah.
The year is done basically.
Yeah, ukinini kaeka unajua 'cause kitu moja nimenotice na wewe ni uko na financial discipline, 'cause kusema that uko na mita 2 kwa bank na hiyo time unaishi kwa keja ya thao 6, hiyo unajua ni rare sana.
Ni very rare. Ukikuwa na discipline utaona tu pesa tu inaongezeka. Like mi huambia msee, inafaa mshahara yako zipatane kaa 3. Ukitaka kujua umeanza kumake do, wacha mshahara zako zipatane 3 kwa account. Like ya Januari ulilipwa, hujaguza.
Yeah.
Ya February kakami ikapata hiyo ya Jan, na ya March ikapata hiyo. Hapo sasa utajua sasa wewe discipline yako iko intact.
Yeah, iko juu.
Usiseme ati hujalipa rent juu hujalipwa. Hiyo inamaanisha you are still in slavery. Hiyo job ikipotea inamaanishaje?
Yeah, unatoka immediately.
Unatoka immediately. Unaona, that's why watu hushangaa Mulamwah ameresign job, amefanya nini? It's because maisha yangu nimeipanga mbele na ionea huko.
Yes.
So discipline inakuanga important. Just don't spend what you don't have and don't spend before you get it. Usiseme juu nimeandikwa job kuna ka 70K kana kam, sasa niombe 30. Bro, ushaingia reverse. Kutoka huko ni ngori.
Yeah, inakuwaga ni tricky sana.
Itakuwa ni trick. Mi nilikuwa na work na best yangu fulani, bro, aliingia kwa hiyo cycle. Nikamwambia, bro, huko utatoka. Because msee anajua ana earn ngiri, so ameingia hapo kwa bank amerequest hiyo so. Sasa so ukichukua inamaanisha inakuja na kama ka 15K juu. Na wewe mshahara yako itakuwa so, meaning utakuwa na deni ya Tena next time tena juu mshahara ikikamu unatuma huko tena uombe zingine, na maanisha sasa ni 30.
15.
By the next month ni 45, ile month ingine ni 60. So wewe utaitoka kwa hiyo loop.
Yeah, utajipata kwa hiyo nini ya hiyo shida ya.
Ai, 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 ai. Nikamwambia, bro, inafaa ujinyime. Anza kujinyima. Kitu ulikuwa unafanya, do half of that. Hata ili ulale njaa, uanze kuruka meals, upeleke familia home kwanza watulie, like you gain your financial stability before proceeding.
Okay. Iko Nini. So the festive season is here na LemFi wako na a very great offer kwako. Abaki umesign up ukitumia the promo code IKONINI, and on your first transaction ya $50 ukisend home unabaki umepata a $20 sign up reward. Najua $20 sign up reward on your first transaction of $50 only. Why? Because it's the festive season. Baki umechangamka, tumia promo code IKONINI, ingia LemFi, why upate the most competitive exchange rates. Alafu pia inakuwaga ni chap chap, like transactions ziko instant. Changamka haraka haraka, LemFi, international payments for everyone. Iko Nini.